Mtazamaji wangu wa WWC TV online, leo tuko katika michezo mizuri kabisa, utaenda kujifunza mambo mengi sana kuhusu mchezo huu wa leo. Tupo na kaka hapa, ataenda kujitambulisha kwa majina yake na atatuambia faida za huu mchezo, mambo yanayopatikana katika huu mchezo na huu mchezo unaitwaje. Kaka, mambo?
Poa kabisa.
Wanakufahamu kwa jina gani?
Naitwa Moses Mabula, ni mkurugenzi wa taasisi ya World Para Sports. Hii ni taasisi ya kukuza michezo kwa watu wenye ulemavu.
Napenda kujua na watazamaji wangu wanatamani kujua faida kwenu za huu mchezo, na huu mchezo umejiopozi sana kwenye watu wa aina gani?
Mchezo wa table tennis ni kama table tennis ya watu wengine, lakini kuna sehemu ya mchezo huu inachezwa na watu wenye ulemavu, na ikichezwa na watu wenye ulemavu inafahamika kama para table tennis. Huu mchezo asili yake ni China, wengi tunafahamu. Aha, na ni mchezo mzuri sana kwa namna ya kutengeneza akili, kuweka akili kuwa focus na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo leo kipekee hapa tuko na mafunzo maalum ya mchezo huu na tuko na rafiki yetu kutoka Pakistan, ndugu yetu Miani Absar, yeye amekuja kututrain namna gani ya kucheza huu mchezo kwa viwango vya kimataifa kabisa.
Huu mchezo unaweza kuchezwa ndani ya watu wangapi katika table moja? Unaweza kucheza watu wangapi?
Huu mchezo kwanza unaweza ukachezwa na mtu mmoja, tunasema single player, lakini mkaa wawili, kwa maana kule mtu na opponent wake. Lakini huu mchezo pia unachezwa double, kwa maana wawili, kwa hiyo unaweza mkaa upande mmoja wawili na upande mwingine wawili mkacheza huu mchezo.
Unafurahi kucheza mchezo huu?
Yeah, table tennis ni mchezo ambao mimi niliucheza tangu nikiwa niko shuleni, niko shule ya msingi. Nilianza kucheza table tennis na table tennis mimi tuseme naweza kusema imenipeleka nchi nyingi sana. Hadi mwaka jana nilikuwa nchini Marekani nikifanya mafunzo huko, na ni mchezo huu huu ndio ulionipeleka nchini Marekani.
Wow. Congratulations.
Thank you so much.
Waambie watazamaji wangu, watazamaji wetu na Tanzania kwa ujumla, wape faida na mambo mazuri kutokana na huu mchezo ili waweze kujifunza na wengine ambao wapo majumbani wanatamani kucheza huu mchezo lakini hawawezi. Nini kwao unaweza kuwaambia?
Kwanza niwaambie tu kwa mtazamaji kwamba mchezo wa table tennis ni mchezo mzuri, ni mchezo ambao una make focus, unakufanya ufikiri kwa haraka, kwa sababu hapa ukiangalia matukio yake ni ya haraka, unatakiwa kuanticipate wakati gani mwenzako atakuletea mipira na nini. Kwa hiyo ni mchezo mzuri sana, unatengeneza akili, unakuwa relax na unaweza kufanya maamuzi ya haraka. Kwa hiyo kwa wale ambao kidogo mna shida ya kuwaza kwa haraka, ya kufikiria kwa haraka, njoni kwenye table tennis. Hiyo ugonjwa utaondoka. Nazungumza na wale maslowlena, yaani jambo dogo dakika 10 nzima ya nini? Njoo tutengeneze kupitia table tennis. Ni mchezo mzuri sana na niwaalike watu wote, hasa watu wenye ulemavu wenzangu, waje kwa wingi sana tuweze kucheza mchezo huu kwa pamoja.
Mtu nyumbani yuko na ulemavu na anatamani kujiunga na nyinyi aje acheze mchezo, wito wako au anaweza kujiungajiungaje mpaka akafika leo hapa?
Kwa kuanzia mchezo huu tuna eneo moja la Kisutu kwa wale wa Dar es Salaam. Tuna klabu ya Kisutu, shule ya msingi pale Kisutu ndio mchezo huu umeweka kambi yake kwa sehemu kubwa. Kwa pale ile ni klabu ambao watu wanafanya mazoezi, hata pia kuna wanafunzi pale wapo wanafanya mazoezi. Kwa wanaweza kuja hapo ama wanaweza wakatafuta mawasiliano kutoka chama cha mpira wa meza TTTA, au wanaweza wakanitafuta mimi mwenyewe kwa wale wenye ulemavu wenzangu. Wanaweza wakanitafuta mimi mwenyewe kwa maana uko interested kucheza huu mchezo, tuwasiliane basi na wewe nitakualika uje tucheze, uwe bingwa mwenzangu.
Yeah. Cut.